Yes, mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi kuelekea katika michezo ya kimataifa ambapo siku ya kesho Young Africans atashuka dimbani kuzitafuta alama tatu muhimu mbele ya TP Mazembe, lakini pia mnyama atakuwa ugenini kule Tunisia kutafuta alama nyingine tatu muhimu za kumfanikisha yeye kutinga katika hatua ile ya robo finali. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Mohamed Simbaulanga akitokea Azam Media. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Blaza Mohamed, habari yako?
Salama za majukumu.
Safi, mzima wewe?
Mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tupo katika mwaka mpya, mambo ni mengi kweli kweli.
Mambo ni mengi na michezo kama unavyosema na zidi kutaradadi hapa na pale. Timu zipo katika harakati za kuweza kuchanga vizuri karata zao, na mwisho wa siku ndio burudani ya mpira ambao mara nyingi sisi tunapenda.
Ndio. Young Africans wanashuka dimbani siku ya kesho kutafuta alama tatu muhimu mbele ya TP Mazembe, lakini ukiwasikiliza TP Mazembe namna ambavyo walivyokuja Tanzania kana kwamba wanazitaka kweli na wana uhakika na alama zote tatu muhimu. Mchezo wa kesho, mwalimu wa Yanga Sead Ramovic aingiaje kuzitafuta alama zote tatu muhimu?
Nafikiri kubwa zaidi katika mechi ya kesho, na tunajua mechi ya mpira wa Afrika. Mara nyingi timu inapoenda kucheza ugenini wanakwenda na tahadhari kubwa. Ya kwanza ni katika eneo zima la kuweza kujilinda, lakini na kushambulia vile vile. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa TP Mazembe wanapokuwa ugenini kwa kocha Musa Ndiaye, kwa Ndiaye I mean, kocha wa Msenegali, kocha wa Mazembe amekuwa na tabia sana kuweza kutumia mabeki watatu akiwa Ngimbi katika eneo la backline kule, lakini vile vile Ainikoe katika upande wa kujilinda pale, lakini anaweka viungo wengi katikati pale, maana yake anatumia mfumo wa 3-5-2, anajaza viungo wengi katikati ya uwanja, watu watano, lakini bezi ya ulinzi akaanza na watu watatu na juu akianza na watu wawili. Katikati pale kina Mujaya wanakuwa pale kwa ajili ya kuweza kuharibu mipango ya timu pinzani, lakini juu kule katika watu wawili ndo akianza kina Ntambwe ambaye ndo nahodha wa timu, na amekuwa anafanya hivyo, na mara nyingi amekuwa anafanya hivyo katika baadhi ya mechi zile ambazo ngumu akiwa katika ardhi ya ugenini. Rejea mechi ya Mazembe na Al Hilal ya Sudani, ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Al Hilal ya Ibenge. Alipata goli jioni katika dakika za mwisho kabisa, dakika 90 ya mchezo. Alikuwa 1-1, baadaye dakika ya mwisho ya mchezo akapata goli la pili. Lakini mechi kiujumla, performance uliona Mazembe alikuwa bora katika mechi ile. Though katika mechi iliyofuatia katika mji wa Lubumbashi kule, kama Mazembe alikuwa chini, hakuwa bora kama ambavyo alikuwa katika mechi za ugenini. Kwa nafikiri hata mpango wa kocha Ndiaye wa Senegal, yule Msenegal, inawezekana mechi ya Benjamin Mkapa kaja inaingia na mfumo tofauti, tukaona kwamba amekuja tofauti. Lakini kwa upande wa Ramovic ni muda sasa kuweza kupata matokeo, manake ameshaisoma timu, lakini ameshaijua timu yake ipo vipi, amejua tabia ya mchezaji mmoja mmoja ipo vipi. Unajua kitu ambacho kinamtesa nani Ramovic, wakati ameingia katika timu alikaa siku ya kwanza ya pili mechi ya kimashindano dhidi ya Al Hilal, hajakaa sawa mechi ya MC Alger, hajakaa sawa mechi na Mazembe. Mara baada ya mechi ya Mazembe ukaona akapata muda kidogo kuweza kukaa na kuweza kuijua timu yake iko vipi. Alicheza mechi nne hapa mara baada ya mechi ya Mazembe, na katika mechi nne za ligi hizi uliona matokeo ambayo aliyapata.
Ndio.
Alishinda magoli mengi 4-4, alimfunga Dodoma Jiji, Mashujaa 3, Dodoma Jiji 4, si Prison 4, kwa kana funga magoli mengi mengi hapa katikati. Na hata baadhi ya nyota wake kaanza kuamka, kina Dube, kina Clement Mzize. Wakati anajiunga na timu Ramovic, Dube alikumta hana goli katika ligi kuu.
Ndio.
Lakini mara baada ya kuanza kukaa yeye kuwajua tabia za wachezaji wake, ukaona mpaka sasa hivi Dube ana magoli 5. Lakini Mzize alikuwa na magoli 2.
Ndio.
Sasa hivi Mzize ndo top scorer wa timu ya Yanga, ana magoli 6. Maana yake ni mtu ambaye kajua tabia ya mtu mmoja mmoja na timu imebadilika. Kwa hiyo nafikiri mara baada ya mechi ya mwisho ya Mazembe, hizi mechi nne ambazo kacheza imempa dira pa kuanzia ni wapi, na inawezekana mechi ikawa ni nzuri kwake na ikawa ngumu kwa upande wa TP Mazembe ambayo wanakuja katika mechi ya Mkapa hiyo kesho akiwa kama amekuwa hawakupata mechi nyingi katika ligi ya kwao. Ukiangalia ratiba ya Mazembe katika ligi ya kwao, wana siku zaidi ya 10 hawajacheza mechi yote, ambayo inaweza ikawa hasara kwa upande wao. Nafikiri kwa upande wa Yanga Ramovic, na hakika Atakuwa sasa amejua pa kuanzia wapi, na hizi mechi nne ambazo kacheza katika ligi zikampa mwanga aweze kuweza kufanya vizuri katika mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho.
Mechi inaweza ikaenda kuamuliwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ama ile mifumo ya walimu, mbinu tactically.
Nafikiri ni mbinu za walimu zitaamua. Ukimwangalia Ramovic ameonekana ule mfumo wake ambao anautaka yeye ni kama kidogo umeanza kufanya kazi taratibu, umeanza kuingia, na ndio maana kumekuwa na kauli mbiu za mashabiki nani kwamba gusa achia twende kwao, ni kama imeanza kuonekana kitu ambacho alikuwa anakitaka Ramovic kwamba timu icheze kwa kasi inapovuka mstari wa kati, kitu ambacho tunaona Yanga kidogo tunaanza na hataki mchezaji akae na mpira muda mrefu. Ndio maana kuna muda kati mechi ya Yanga na Mashujaa kuna kipindi kama alikuwa alimuita hivi Pacome Zouzoua, akawa anamwambia yani ni yake kwamba timu asikae na mpira. Na tabia Pacome ni mtu ambaye amekuwa na delay na mpira. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani vimepungua, timu anataka icheze direct, ikimbie katika maeneo, iwe na mpira wa kasi, na ndio kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi fulani. Na nafikiri hapo unampongeza kocha msaidizi wa Yanga Mustafa Kodro. Ni kocha ambaye ukiangalia kwa upande wa Ramovic kila anapotoka amekuwa na hama naye. Ni kocha ambaye alikuwa naye TX Galaxy, alivyojiunga na Yanga amekuja naye, na faida kubwa ya yule Mustafa Kodro ni kocha ambaye ana uwezo wa kusoma mbinu za wa timu pinzani, akasoma na kaja na mpango gani wa kuweza kuufanya. Ndio maana ukiona muda mwingi mechi inapokuwa ngumu amekuwa anashauriana na Ramovic, na unaona mara baada ya kufanya vile kuna changes ambazo zinaonekana. Na ndio maana nikasema kwa upande wa Yanga nafikiri mpango kazi wake inaweza kuwa bora. Maana siku zote katika mpira wa miguu mwalimu anachora ramani katika uwanja wa mazoezi. Akishachora ramani ambayo ile frame yote akishaichora, ina maana ambao anatekeleza ni wachezaji katika pitch. Na ndio kitu ambacho kwa upande wa wachezaji aidha wamwangushe kocha ama wasimwangushe. Mechi za hivi karibuni Yanga unaona kama kuna kasi kidogo imeongezeka, na ndio maana wamekuwa bora katika mechi na mara nyingi wamekuwa wanaimaliza mechi mapema. Kipindi cha kwanza anapata goli tatu, goli ngapi, ni kitu ambacho Ramovic ni kama ameenda kuki introduce katika timu. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu mechi ya kesho kimbinu itakuwa bora. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa Mazembe naye mpango kazi wa mwalimu wa Mazembe inawezekana akaingia kwenda kuifreeze mechi. Akipata nafasi atakwenda kushambulia. Na ndio maana nikasema na watu wa kazi ambao katikati ya uwanja pale wana uwezo kwenda kuifanya mechi kuwa ngumu, na hasa unazungumzia wale viungo wa kati wa Mazembe akina Mujaya, akina Rajabu katikati ya uwanja pale, ni watu ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana kufanya mechi kuwa ngumu. Nafikiri ubora, uzoefu na utulivu wa captain Ntambwe katika eneo la ushambuliaji inawezekana kuwa silaha kubwa kwa upande wa Mazembe. Kwa hiyo mbinu za walimu ndizo ambazo zitakwenda kuamua mechi ya Mazembe na Yanga katika uwanja ama katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio. Tumeweza kumuona Prince Mpumelelo Dube akiwa na kiwango bora kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tuliweza kumuona katika mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi, aliweza kufunga na kuja kufanya vizuri. Tunaweza kumuona siku ya kesho mwalimu Ramovic akamtumia katika kikosi chake cha kwanza.
Ni asilimia kubwa, tena 100% kocha Ramovic atamtumia Prince Dube. Hizi mechi nne ambazo kacheza mara baada ya mechi ya Mazembe ya mwisho ni kama imempa mwanga kupata kikosi chake cha kwanza. Na ndio maana ukiangalia kwa mechi za hivi karibuni ni kama kikosi kimekuwa kinajirudia. Taarifa njema ni kwamba Diarra amerejea katika timu, ameanza mazoezi, inawezekana kana akacheza ama asicheze, lakini ni faida kubwa kwa upande wake. Lakini upande ambao unaona upande wa kocha amekuwa ndo base ama ndo msingi wake ni katika eneo la beki ya nyuma hasa 4 na 5. Piga huwa lazima aanze na Dickson Job, lakini na Ibrahim Bacca. Katikati pale kuna base ya kiungo midfield, utamuona Khalid Aucho akina Mudathir haya basi. Nafikiri kuna kitu kipya kikiongeza Clement Mzize na amekuwa anacheza kila mechi. Mara baada ya kupata majeraha Max Mpia Nzengeli, uliona namba 7 kampanga Max nini Clement Mzize. Unajua timu ya Yanga katika mfumo wake ukiangalia 7 na 11. 7 kuna Mzize, 11 kuna Pacome Zouzoua. Namba 10 kuna Aziz Ki na juu pole kule kuna Prince Dube. Kwa hiyo nafikiri na mechi uko nyumbani. Mechi kama uko nyumbani, obvious mwalimu wa Yanga Ramovic ataingia na mfumo kushambulia ili kutaka matokeo ya ushindi. Maana Yanga sasa hivi hahitaji sare wala kufungwa. Kama na nia thabiti ya kwenda katika hatua ya robo finali, anahitaji kushinda mechi na huko nyumbani. Mechi ya kwanza alifungwa nyumbani. Kwa hiyo lazima ataingia na mfumo wa 4-2-3-1. Na katika mfumo huu katika watu watatu wa juu pale lazima yake viungo ambao wana uwezo wa kuchezesha timu lakini na kutengeneza nafasi na kufunga.
Ndio maana ukiangalia kwa upande wa Yanga sasa hivi kwa mechi nne hizi unaona katika ule mfumo wa 4-2-3-1 ukiacha viungo wawili wa Yanga, Khalid Aucho na Mudathiri, eneo la tatu pale utamuona Pacome 11, 7 Mzize, 10 Aziz Ki juu Dube. Kwa hiyo naye haibadiliki ile unaona. Kwa hata mechi ya kesho kwa nyumbani wanataka washambulie wafunge, itabaki vile vile. Dube itakuwa na nafasi ya kucheza, atakuwa nayo manake Dube amekuwa bora. Nafikiri ile hali ya kufunga mechi yake ya mwisho na Mazembe imemuongezea hali ya kujiamini, ndio maana amekuwa amepunguza pressure na amekuwa anafunga sasa hivi. Manake Dube kabla ya mechi ya Mazembe ya Lubumbashi katika ligi alikuwa na goli hata moja, lakini mara baada ya kufunga unaona kama kuna mzigo aliutoa. Mara baada ya pale kafunga magoli matano. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona winning mentality imemuingia na obviously utamuona kesho katika mechi ya dhidi ya TP Mazembe.
Young Africans wawe makini na mchezaji gani haswa wa Mazembe? Maana yake Mazembe tunaona katika uchezaji wao wanakuwa wanatumia sana mipira ya kasi, tunaweza kusema kama counter attack.
Nafikiri wawe makini na viungo wao akina Mujaya amekuwa bora sana, lakini vile vile upande wa center back kuna mchezaji akiitwa Ngimbi. Ngimbi ndo ujenzi ule wa mashambulizi unaanzia pale. Ule build up ya Mazembe inaanzia katika eneo la nyuma, timu inapotoka chini kwenda juu, na katikati unaungana na kina Mujaya katika eneo la katikati na mbele kutana na kina Ntambwe. Kwa nafikiri eneo la katikati ndo hasa eneo ambalo ndo kiini ama source ya mashambulizi ya TP Mazembe. Kwa nafikiri kwa upande wa walimu ama mwalimu Ramovic awe makini na eneo la kiungo ili aweze kuikamata Mazembe, uende kuitawala eneo katikati ya uwanja. Ukitawala utafanya ucheze pembeni. Ukicheza pembeni maana yake utakuwa na mabeki ambao watakuwa na uwezo wa kuruka mipira ya hewani. Kwa nafikiri kitu ambacho kwa upande wa Ramovic mechi ya kwanza alivyocheza Mazembe ni kama hivyo hivyo. Eneo la kati kama Yanga walifanikiwa kudominate wakatumia mpira ya pembeni, na kweli hata goli ambalo limefungwa mechi ya kwanza ni goli ambalo limetokana na cross upande wa Kibabage, ili walijaza maji yale, beki akafunga, akapiga kichwa akafunga. Kwa nafikiri ni maeneo ambayo lazima yawe makini, manake Mazembe ukiwabana katikati watatumia pembeni, wanapiga cross na wamekuwa na ubora kwenye kuruka mipira hewani, Elliot Rules. Kwa nafikiri ni maeneo ambayo kwa Ramovic anapaswa makini ili asifunge mpira kutokana na set play. Manake magoli mengi ambayo anafungwa Yanga katika michuano ya kimataifa ni magoli ambayo yanatokana na mipira ile ya set play, either cross, corner, foul, ni vitu ambavyo nafikiri wafanyie kazi katika maeneo kama hayo.